Naitwa Jacqueline Boaz, meneja Tulia Trust. Leo taasisi ya Tulia Trust tuko hapa katika msikiti wa wilaya, lakini jimbo la Uyole, kuja kukabidhi futari ambayo imetolewa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo jipya la Uyole ambaye ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU, Daktari Tulia Ackson. Tumekuja kukabidhi kwa niaba yake kwa sababu hayupo, yuko mbali, lakini kama taasisi tuko hapa kwa ajili ya kukabidhi zawadi hizi, na tumekabidhi mifuko 204 kwa misikiti 17 ambayo inatokea jimbo la Uyole, na kila msikiti tumeweza kupata wahitaji 12. Wahitaji hao tumeangalia wale ambao wamefunga lakini wako kwenye mazingira magumu kuweza kupata chakula au futari kidogo, ndio ambao tumeenda kuwagusa leo. Na katika kila package ya mfuko mmoja tumeweka mchele kilo 5, tumeweka maharage kilo 1, unga wa sembe kilo 1, unga wa ngano kilo 1 na tende kilo 1. Kwa tunaamini zitaweza kuwasogeza au kuwasaidia wanavyoelekea katika mfungo mwishoni au wanavyoelekea katika sikukuu ya Idi, inaweza ikawasaidia sana.
Toka jana usiku tumewasiliana na misikiti 17 iliyoko jimbo la Uyole, na mheshimiwa akatoa mapendekezo kwamba kila msikiti uweze kuja na watu 12 wahitaji, wazee pamoja na wale wasiojiweza, na walilahi alhamdu wal minna, watu wamejitokeza. Na sio hao tu, tukasema msikitini kuna uongozi zaidi ya imamu, apate pia mwenyekiti wa msikiti pamoja na katibu waweze kupata sadaka hii. Ninyi Waislamu kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mtakuwa wanufaika wakubwa katika jimbo hili la Uyole kupitia mheshimiwa huyu.
Kwa niaba ya Waislamu wote wa jimbo hili la Uyole na wale wote ambao pia wenye hali ngumu ambao hiki kilichotolewa leo kitawafikia, nitoe shukrani nyingi sana. Nitoe shukrani nyingi sana kwa mheshimiwa kiongozi wetu, kiongozi wa kidunia, rais wa mabunge duniani na mbunge wa jimbo la Uyole, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Tunamshukuru sana. Tunamshukuru sana kwa hili alilofanya, na sio kwamba amelifanya hili kwa mara hii tu, lakini imekuwa ni mwenendo wake kufanya haya. Kwa hiyo kwa jema hilo analolifanya ambalo watu limewapendeza, katika futari zile tunakusanyika, si Waislamu peke yao, Waislamu ndugu zetu wa Kristo tunakuwa pamoja, mahusiano yanajengeka, tunafurahiana, tunafahamiana, kitu ambacho kinapelekea kujenga mshikamano na umoja mzuri kabisa kwetu sisi wana Mbeya, kitu ambacho kinapelekea kujenga amani katika mji wetu wa Mbeya. Lakini Dr. Tulia kwa kweli alikuwa ndio champion wa mambo haya. Na ninaloomba sasa, na naomba wana Uyole, jamani, tunu hii msifanye tukaipoteza. Yeye ni wana Uyole huku, lakini mimi ni mwenzenu huku, kwa sababu mimi ni mkoa mzima ni wa kwangu, kwa hiyo na huku pia ni kwangu. Tafadhalini tunu hii tusiipoteze. Tunu hii Mungu ametupa ni zawadi. Sasa unapopewa zawadi itunze.
Mimi namshukuru sana huyu binti Tulia Ackson Mwansasu, Mwenyezi Mungu amjalie hata huko anakofanya shughuli zake, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi mtoto wetu. Tunashukuru sana. Tunamshukuru sana, Mungu amjalie.
Tunamshukuru Tulia Ackson kwa misaada yake, na ni kitu ambacho kwa kweli tumeshakizoea kwa misaada yake mingi anayoitoa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu azidi kumpa uhai, amlinde na kila shari, amuongoze katika mema katika kazi zake.
Leo tuna furaha kubwa, tuna furaha sana, kwani Mwenyezi Mungu amesema toeni, na unapotoa basi kitazidi zaidi. Tunamshukuru sana ambaye ametoa na Mwenyezi Mungu atamzidishia insha Allahu Taala.
Kwa kweli tunashukuru sana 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 sana. Yaani hii iwe na kwa sehemu nyingine, isiishie kwetu tu. Tumefarijika sana, tumefurahi, kiongozi wetu amepata kutufutulisha. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamuombea aendelee hivi hivi kutusaidia na kuwasaidia na wengine. Tumefurahi, tumefarijika, tumepata futari, tumepata daku.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.